Baada ya hapo sasa tunaenda kwenye hatua ya pili ya kuyaishi mabadiliko. Tuanze kuishi katika ule mfumo ambao tulitarajia. Kwa hiyo haya yanayotokea ni katika hatua za kuhakikisha kwamba tunafika pale tulipoahidi watu. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana nyie waandishi wa habari kwa support kubwa ambayo mlitupatia au mlinipa mimi binafsi wakati na kaimu nafasi ile, kwa maana kwamba ya kushirikiana kwa pamoja kufikisha habari na kuelimishana hapa na pale. Naamini kwamba tutaendelea kushirikiana tena kama tulivyokuwa tunashirikiana hapo awali, kwa sababu safari bado inaendelea, hatujafika pale bado. Hakuna kikubwa sana ambacho kimebadilika. Tulikuwa tunafanya kazi na Mr. Senzo kwa kipindi chote akiwa katika sema back seat. Ni kama vile ukienda benki, unajua unakuta kuna watu kwenye mbele pale front desk, ndio wanaotuhudumia na nini, lakini huko nyuma kuna watu ndio wanaendesha ile process programs na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mr. Senzo alikuwa kwenye back row, back seat, lakini sasa amesogea mbele zaidi. Kwa hiyo kwa pamoja tutashirikiana secretariat yote kwa ujumla, department zote, kuhakikisha kwamba tunaifikisha Yanga pale ambapo inastahili kwenda. Siku ya leo ni siku fupi tu ya kutoa announcement. Mengine mengi tutakuja kuzungumza wakati mwingine. Mnakaribishwa kama wakati wote mlipokuwa mnatufikia na kuomba ufafanuzi wa baadhi ya mambo. Tuendelee kushirikiana kwa pamoja kama tulivyoshirikiana wakati wote. Tumpe support Mr. Senzo kama ambavyo mlikuwa mmenipa mimi support na wengine wote, ili tuhakikishe kwamba tunaifikisha Yanga pale pale ilipo. Baadhi yenu walikuwa wanauliza maswali, sasa baada ya mkutano mkuu mbona tuone kinachoendelea, lakini michakato ndani inaendelea na hii ni hatua moja katika hatua nyingi ambazo zitatokea baadaye. Kwa hiyo kwa leo itoshe kusema kwamba tumkaribishe Mr. Senzo katika majukumu mapya rasmi, ingawa of course alikuwepo na alikuwa akipusha mambo yatokee, na sisi wengine tupo kwa ajili ya kumsaidia. Wote tunajenga Yanga yetu ambayo itakuwa imara zaidi, na naamini msimu utakuwa tuko bora zaidi. Kwa machache hayo, pia ni nishukuru uongozi kwa imani waliokuwa nao dhidi yangu. Kama nilivyosema kama mwenyekiti, kilikuwa kipindi kigumu, lakini nashukuru tumefika hapa tulipofika leo na tuko katika right track. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.
Priva, una chochote cha kumwongezea ama cha kumzungumzia Senzo kwenye majukumu yake haya ambayo unaweza ukasema ni mapya kwa utambulisho, lakini nyuma ya pazia pengine mambo mengi ambayo hayafahamiki amekuwa akiyasukuma na kuyafanya yaonekane ambavyo tunayaona leo?
Kama kuna alama ambayo natamani ama natarajia kuona Senzo akifanya hapa nchini ni pamoja na kuhakikisha mchakato wa mabadiliko wa klabu ya Yanga unakamilika, na ndio zawadi pekee ambayo Senzo anaweza wakawaachia ama akawapa wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga, kwa sababu ni jambo ambalo limechukua zaidi ya miaka 10 majadiliano kuhusu mabadiliko ya timu, lakini tumeona tokea amejiunga nao amekuwa msaada mkubwa kwao, amekuwa akiwasaidia kimawazo, wafanye kitu gani. Zilikuja sijui peji 300 kutoka La Liga, alihitajika mtu ambaye ana uzoefu wa kuweza kuzisoma na kuzichambua vizuri. Na ikumbukwe Priska, Senzo aliwahi kufanya kazi kama mkurugenzi wa miradi wa Ligi Kuu ya Afrika ya Kusini, lakini vile vile amefanya kazi katika klabu ya Orlando Pirates na kwa mafanikio makubwa, na ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kwenye youth development katika klabu ya Bay United, lakini vile vile kunako chuo cha Pretoria. Kwa hiyo ni mtu ambaye hii kazi ambayo anaenda kuipewa Yanga si ngumu kwake, kwa maana kwamba ni kitu kipya kwake, kwa sababu tayari aliwahi kukifanya. Labda challenges zetu sisi wa Tanzania. Nakumbuka niliwahi kuongea naye siku moja Priska, akanambia Watanzania wengi wanapenda mabadiliko lakini hawataki kuyaishi, hususan kwenye mpira. Yaani tunataka tubadilike lakini hatutaki kuwa chachu ya yale mabadiliko. Kwa hiyo nadhani miongoni mwa changamoto ambazo tutakutana nazo ni huu ubishi wetu sisi Watanzania tuliokuwa nao kwenye kupinga kila kitu, kwenye kuweka nongwa kila jambo, kukosoa kuliko kujenga, kwa sababu unajua ni bora kujenga kuliko kutumia muda mwingi kwenye kucriticize. Kwa hiyo kama akiachiwa kazi akawa huru, akasikilizwa, pasiwe na ujuaji na kuingilia majukumu yake ya kazi, naona mchakato wa mabadiliko wa Yanga ukikamilika kwa haraka zaidi kuliko namna ambavyo wengi walitarajia. Lakini naamini mchakato wa mabadiliko utakuwa katika mikono salama kutokana na uzoefu ambao nimeuelezea hapo awali, tokea akiwa Platinum, kaenda Orlando, kaja Simba, Alifanya mapinduzi makubwa sana kwenye digitalization ya Simba, utoaji wa maudhui, uandaaji wake wa maudhui. Utakumbuka pia hata matumizi ya msimu wake wa mwisho Simba ilibakiwa na akiba almost milioni 35 kwenye matumizi yake. Haikuwahi kutokea hapo awali au hapa nchini kwa klabu yoyote kufanya kazi bila kulalamika kuhusu hasara kwenye matumizi yake. Kwa hiyo na mimi ni mtu sahihi na amekuja Yanga au ameenda Yanga au yupo nchini kwa wakati ambao Watanzania wanahitaji mabadiliko ya kweli katika mpira wa miguu.
Kwa muda ambao amekuwepo hapa, anahitaji kupewa muda mwingine ama anaendeleza pale ambapo alikuwa amekwisha kupanza?
Nadhani pale alipoanzia, kwa maana digitalization aliyoionyesha, mapinduzi ya utoaji wa maudhui, namna uwasilishaji wa maudhui tokea akiwa klabu ya Simba, nadhani ndio kitu ambacho anapaswa kwenda kukiendeleza, kwa sababu miongoni mwa maeneo ambayo klabu ya Yanga imesisitiza ni pamoja na fan engagement, kwa maana ya mawasiliano ya moja kwa moja na mashabiki. Ndio sehemu ama ndio nguzo kubwa ya ongezeko la pato ya klabu. Kama utakuwa na mawasiliano sahihi, proper communications dhidi yako wewe na mashabiki. Kwa hiyo ukiweza kutengeneza mifumo sahihi kupitia digital, kwa maana kupitia mitandao ya kijamii, unaweza ukapata pesa na unaweza ukafikia mashabiki kwa haraka kupitia mawasiliano. Kwa hiyo nadhani kwenye eneo ambalo unapaswa kuliwekeza ni namna gani ya kupata pesa kutoka kwa mashabiki wa nchi hii, ambao kwa kiasi kikubwa tumekuwa na utajiri mkubwa wa mashabiki ambao namna moja ama nyingine hawawi na faida moja kwa moja kwa vilabu vyao, wanaishia tu kulipa labda viingilio katika michezo, labda na kununua jezi, lakini bado kuna namna ambavyo vilabu hivi vinaweza vikanufaika na mashabiki. Na kwa kuwa tayari Senzo miongoni mwa maeneo ambao alionyesha kwamba anataka kuleta mapinduzi ni muunganiko wa moja kwa moja wa klabu na wanachama tokea kwa klabu ya Simba. Utakumbuka mambo yale ya digital, kwa maana ya kulipa sijui zile kadi ambazo waliingia kipindi kile akiwa na kina Hashim Mbaga. Kwa hiyo anapokwenda Yanga natarajia kuona akiwapa mawazo chanya ambayo yatawasaidia kupata hela. Hivi vilabu vinahitaji kupata hela kutoka kwa mashabiki, na unapataje? Lazima uwe na mtu ambaye anajua namna gani ya kuwasiliana na mashabiki, anajua namna gani ya kupata pesa kutoka kwa mashabiki. Kwa hiyo hicho anapaswa kukiendeleza, lakini pia anapaswa kuendeleza mchakato wa mabadiliko ambao ameuanza tokea akiwa alipojiunga nao na waweze kukamilisha, kwa sababu mfano mrahisi ni namna ambavyo mchakato wa Simba ulikuwa unaonekana kukwamakwama, labda kuna sehemu hawakufuata taratibu, labda kwa kujua, kwa kutokujua, au labda hawakupewa maelekezo stahiki kwa wakati stahiki. Kwa